Ile kauli mbiu ya yajayo ni neema tupu iliyotolewa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ilikuwa na maana kubwa, ambapo katika kipindi cha siku 100 tu za uongozi wake, Zanzibar imeanza kushuhudia neema katika mambo ya msingi ambayo nchi inayahitaji kwa ulazima wa kipekee kama vile amani na utulivu, umoja wa kitaifa, mshikamano wa wananchi na muamala mwema wa baina na baina miongoni mwa hisia na itikadi za kisiasa. Ukiachilia mbali utekelezaji wa ahadi wakati wa kampeni, neema hizo pia zinaonekana wazi kupitia uchaguzi sahihi wa viongozi wanaoiunda Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iliyo chini ya umoja wa kitaifa katika utekelezaji wa yale yaliyokusudiwa katika lengo na nia ya kuleta maendeleo kwa Wazanzibari wote. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, leo tunakuletea makala maalum inayomhusu mmoja wa viongozi ambaye tangu alipokuwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba hajawahi kuwaangusha waliomteua wala wananchi anaopewa kuwahudumia mpaka leo hii anaposhikilia wadhifa wa mtendaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ninayekukaribisha katika makala hii ni mimi Mbwana Bin Ali. Karibu. Ilikuwa ni tarehe 13 mwezi Machi 2021 ambapo Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, amefanya ziara kubwa na ya kipekee kwa kutumia siku nzima akiwa na azma ya kutembelea na kuona maendeleo ya miradi ya serikali pamoja na kusikiliza kero za wananchi wa wilaya mbili za mkoa wa Kusini Unguja, yaani wilaya ya Kati na wilaya ya Kusini, akitembelea katika vijiji na shehia mbalimbali zilizomo katika mkoa huo. Ziara ilianza kwa kutembelea na kupokea ripoti ya miradi ya maendeleo, changamoto za mkoa, pamoja na ukusanyaji wa mapato kupitia miradi mbalimbali ya serikali. Pamoja na urefu wa ziara hiyo na mambo mengi aliyoyatembelea na kuyashuhudia, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar pia alitembelea miradi ya kijamii ambayo inawagusa wananchi moja kwa moja, ambapo hapa ni katika mradi wa umwagiliaji maji katika bonde la Mpunga lililoko Cheju, wilaya ya Kusini Unguja.
Gharama za ujenzi wa Cheju peke yake ni dola milioni 21.5 sasa na bilioni 49.9. Tunaona jinsi gani gharama ilivyokuwa kubwa kwa sababu eneo lenyewe ni kubwa. Na plani ya hapa ni visima 29 na tayari tushachimba visima 9 na tunaendelea navyo. Na asilimia ya kazi katika bonde la Cheju mpaka mwezi wa Februari tuliplani ifikie asilimia 12.9, lakini sasa hivi tumefikia asilimia 13.7 kwa sababu sasa hivi tunafanya kazi na usiku. Kwa nini tumepanga kufanya kazi na usiku? Kwa sababu kuna mvua kubwa inategemea kuja, hatutaki kuwe na delay yoyote kwa upande wa Cheju. Kwa sasa hivi tunafanya kazi usiku na mchana. Kwa usiku tumeweka zile kazi ambazo hazitakuwa na athari kubwa sana kiasi ambacho kupoteza quality ya kazi yetu. Na tutajenga mitaro yenye urefu wa kilomita 48.6 na mitaro ya kutolea maji ya shambani itakuwa na urefu wa kilomita 46.8. Pamoja na hizi hapa tulizosimama ni barabara za mashambani, baadaye pia tutaziweka kifusi, zitakuwa zina urefu wa kilomita 48.4. Yaani hiyo ndio detail yote kuhusiana na hapa Cheju. Na sasa hivi kazi zinazoendelea ndio tunamaliza kuya compact haya matuta ili tuje tuanze kazi ya kuweka hiyo mitaro. Baadaye sasa hivi kazi tunaanza nyingine ndogo ndogo ndani ya kuweka konde sawa na kugawa hivyo vishamba.
Kama mtaalamu wewe, unatushauri nini serikali kwenye mradi huu?
Miradi ya umwagiliaji maji ni miradi mizuri ambayo yana manufaa kwa wananchi ikiwa mkulima mwenyewe kama yupo tayari kulima. Kwa sababu mradi wa umwagiliaji maji lazima, kama skimu hii hapa tunatumia visima, lazima mkulima achangie maji, na kuchangia maji kwenye skimu inategemea kuanzia 30,000 mpaka 50,000. Kwa kilimo cha umwagiliaji maji tunalima misimu miwili kwa mwaka. Tunalima msimu wa vuli na msimu wa masika. Na ploti moja ya robo ya umwagiliaji maji tunavuna polo 12 mpaka polo 16.
Ziara iliendelea na hapa ni katika moja kati ya changamoto inayowakabili wananchi wa Machui baada ya kukatika kwa daraja na kusababisha adha kwa wananchi hao ambao daraja hilo ndiyo kiunganishi chao cha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika shughuli zao za kijamii. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar hapa alitoa neno akionyesha kuguswa na umuhimu wa kuwepo kwa daraja hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipata taarifa ya daraja hili na bahati nzuri kabla ya kuja mimi nadhani Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alishafika hapa.
Alishafika na alishatoa maelekezo kwa wataalamu wake wafanye tathmini ya daraja hili ili daraja liweze kujengwa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo na mimi nimepata fursa, nimekuja kuona hali ni mbaya. Hatuna namna ya kusema jambo lolote zaidi ya daraja hili kufanyiwa matengenezo. Na mimi niwahakikishie tutajitahidi sana serikalini haraka iwezekanavyo ili daraja hili tulishughulikie, wananchi waweze kupita.
Kwa kuzingatia umuhimu wa uwepo wa sheria na utekelezaji wake, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah pia alitembelea mradi wa serikali wa ujenzi wa mahakama katika eneo la Tunguu, wilaya ya Kati, Unguja. Miradi ni mingi na mambo ni mengi ambayo Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar alizingatia na kutaka kujua kile kinachoendelea katika mwendelezo wa ujenzi wa hospitali ya Binguni iliyoko wilaya ya Kati, Unguja.
Hili tulichukue na sisi serikalini tunalifanyia kwa haraka kabisa kuona namna gani mradi huu mkubwa na mradi huu muhimu sana kwetu. Kwa kweli kila mmoja wetu anaupenda huu mradi kwa sababu impact yake ni faida kwa nchi nzima na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba jambo hili tunalitizama vyema serikalini, na naamini Mheshimiwa Rais atatupa mwongozo juu ya jambo hili, halafu tutakuelekezeni mainjinia ili muweze kuendelea na kazi yenu.
Kufuatia umuhimu wa ziara hiyo, baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja walionyesha furaha na matumaini yao kwa serikali ya awamu ya 8 kama wanavyoeleza.
Nashukuru sana leo kupata fursa hii Kijibwe Mtu kuja kiongozi mahiri kama wewe, hatujawahi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwanza kuwepo ujio wako. Tulikaa tangu asubuhi na tukasema tutakaa mpaka tumuone amefika Kijibwe Mtu. Kero yangu barabara, nafikiri leo mheshimiwa umeiona vumbi lake linavoruka. Ni afadhali ya vumbi kuliko tope, gari kuiacha ukatuambia wana Kijibwe Mtu na kusabilieni gari. Tunaomba na hili japo kwa hatua ya fusi. Maji, kama mimi mwanamke sauti yangu nafikiri unaisikia, sauti sina kwa kifua, kila siku ndoo za maji nachota. Umeme nashukuru tuna matumaini ndiyo ule pale, lakini visima tunavyo. Tunaomba mashine na mabomba tusambaziwe ili na sisi tuondokane na usumbufu wa maji na tujiajiri kwa kilimo. Eneo tupu hilo, japo la JKU wanasema ni la kwao, lakini tutaambiwa hili la wananchi, tumieni. Vijana tuko wengi Kijibwe Mtu.
Lakini Mheshimiwa Makamu, leo hatutosheki na wewe, fanya siku maalum uje na sisi. Lakini changamoto nyingine hapa, kuna watu walioathiriwa na miti yao. Kwa mujibu wa taratibu tulizopata hapa, tulipokea kutoka wizara kwamba watalipwa wale tu ambao wakulima wanao nyaraka zao za asili ambao ni wachache. Nadhani tumepokea watu hao ni watatu tu Cheju nzima. Sasa kwa sababu hizo ni kanuni au sheria za serikali, tungekuomba wapate angalau kifutia machozi. Nadhani hilo halitakuwa dhambi.
Baada ya kushuhudia, kuona na kusikia mengi katika ziara hiyo kwa maeneo yote aliyoyatembelea, ambapo kabla ya kuhitimisha ziara yake, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alitoa maagizo 10 muhimu kwa watendaji wote wa ngazi mbalimbali katika mkoa huo, kila mmoja kwa nafasi yake, na kusisitiza utekelezaji wa miradi hiyo kama ilivyoazimia serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kufuata miongozo na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, agizo langu la kwanza, tusimamie ukusanyaji wa mapato lakini pia na matumizi ya fedha za serikali kwa namna yoyote ile. Agizo langu la pili, mamlaka za serikali zijipange vyema katika kutoa huduma. Kwa mfano, tumekuwa tukisikia sana wenzetu wa mamlaka ya maji kwenye maeneo mengi, ZECO, shirika la umeme na taasisi nyingine, nimezitaja hizo mbili kubwa. Tujipange vizuri. Haiwezekani mashirika yetu tunasema tunaendesha kibiashara, lakini leo watendaji tunalalamika kwamba wateja wamekuwa wengi. Jambo la tatu, naiagiza serikali ya mkoa pamoja na wizara husika, Wizara ya Fedha, Wizara ya Ardhi na Wizara ya Afya, Kutatua changamoto ya migogoro wa ardhi eneo la Binguni pamoja na uwanja wa ndege wa Dunga. Jambo la tano, taasisi na mamlaka za serikali zifanye utafiti kabla ya kuanzisha miradi ili kunusuru fedha za serikali zisitumike vibaya. Jambo la sita, kuliagiza Jeshi la Uchumi JKU kukamilisha miradi yote kwa wakati, ambayo hii itaungana pamoja na hili la tano ambalo tayari tulishalitolea maelekezo pale Koani. Jambo la saba, Wizara ya Kilimo ipitie upya masharti ambayo tumeyaweka katika mabonde yetu ya umwagiliaji ili kuona kama kuna jambo lolote tunaweza tukawanufaisha zaidi wananchi wetu kutokana na mazingira tuliyoyaona katika utekelezaji wa miradi hii. Na jambo la nane, taasisi ziwe na uharaka wa kushughulikia kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi. Jambo jingine ni serikali ya wilaya kushirikiana na idara za watu wenye ulemavu, basi kupata kuona wale watu wenye ulemavu tunawasaidia vipi kwa kushirikiana na taasisi husika, lakini tuweze kuwatambua, lakini kuona namna ya kuwasaidia. Jambo la tisa, Baraza la Manispaa la wilaya hii ya Kati liangalie namna ya kusogeza karibu huduma za elimu katika skuli ya maandalizi ya Kibonde Maji. Jambo la 10, serikali ya mkoa kuhakiki maeneo yote ya serikali na kuyasimamia ili kuepusha uvamizi. Tumeona kule Kijibwe Mtu tulipokwenda, wananchi wanalalamika na wanazuiwa kwenye mambo mengi. Nadhani mkae na mamlaka husika, Jeshi la Kujenga Uchumi, tuone wale wananchi wanaoishi pale tunawasaidia vipi. Sisi sote ni serikali, lazima tuone wananchi wetu wanapata huduma.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Bwana Rashid Hadid Rashid, ambaye ndiye mwenyeji katika ziara hiyo, naye alitoa shukurani zake kwa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah na kuonesha kufurahishwa kwake kwa kitendo cha Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar kuuchagua mkoa wake kuwa wa kwanza katika kuitembelea mikoa kufuatia ratiba ya ziara zake.
Na kuahidi kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Kusini Unguja, tutahakikisha tunashirikiana kuona matatizo yote ambayo yapo, changamoto ambazo zimejitokeza, maagizo ambayo umetupa tunayafanyia kazi kikamilifu.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuangalia na kufuatilia makala, habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Alfatah TV Online. Kumbuka, huu ni mwanzo wa mwendelezo wa makala za Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar za kutembelea mikoa na wilaya zote Zanzibar nzima. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupokea video zetu zenye ubora na matukio mbalimbali. Mimi ni Mbwana Binali. Alfatah TV Online, Dira ya Umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.